Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah bana, ukiniambia nikutajie list ya machawa watano bora ambao wamefanya poa sana kwa mwaka 2023 uliopita, basi namba 1 nitakwambia ni Doto Magari Influencer, lakini pia namba 2 nitakuwekea Mwijaku, namba 3 nitakuwekea Baba Levo Bima Nyumba, na namba 4 nitakuwekea H Baba. Sasa namba 5 hapo utachagua wewe mwenyewe umweke nani. Sasa usiku wa kuamkia jana bana, imefanyika dua fupi ya kumuombea H Baba kuacha uchawa. Yeah bana, hiyo dua imeongozwa na mkali wa hip hop kutoka nchini Tanzania, anamzungumzia Fid Q Faridi Kubanda pamoja na Kala Moto. Sasa comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki, lakini pia watu ambao wamekuwa wakimfuatilia H Baba kwa muda mrefu. Lakini pia ukiangalia watu H Baba amejulikana kwa namna ya sanaa yake anayoifanya muziki, lakini pia apart from muziki tu uchawa pia ndio umemfanya mpaka amejulikana. Lakini ile kuconnect na wasanii, by the time H Baba alikuwaga Konde Gang, alikuwa na official chawa Harmonize, lakini baadaye tukaona mambo ya mitikasi ambayo ilikuwa inaendelea pale, akashift na akaja akapata deals pale, akawa ambassador wa Wasafi Bet pale WCB and stuff, mpaka Diamond akaenda kumtambulisha katika show yake. Watu wakawa wanaona tena huyu ni official chawa nani wa Diamond Platnumz. Sasa usiku wa kuamkia jana, baada ya kufanyika hiyo dua fupi ya kumwombea H Baba kuacha uchawa, watu wameenda viral, wakawa wanazungumza mambo mengi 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 sana kwamba H Baba akiacha uchawa ataishije? H Baba akiacha uchawa nani atamjua tena? Lakini ukiangalia H Baba ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana, lakini pia ukiangalia hata katika nyimbo zake alizozitoa hivi karibuni, nyimbo kama ni Kiss ambayo ametoa kama official lyrics visual katika mtandao wa YouTube pale inafanya poa sana. Ni ngoma ambayo ukisikiliza wewe mwenyewe una feel like kwamba huyu mtu akiwa serious na game ya muziki atatoboa. Ngoma kama Mtu Kazi pia ambayo imetoka miezi mitatu iliyopita ya H Baba inafanya poa sana. Ngoma kama Utaki Dance Challenge ambayo aliiachia akiwa amewashirikisha Tegeta Kids pia inafanya poa sana. Kwa akiwekeza nguvu pia huku kwenye muziki itakuwa poa sana. Sasa nataka udrop comment yako hapo chini uniambie kwamba H Baba akiacha uchawa akaconcentrate na muziki, je, uchawa na muziki kipi kitamletea matunda makubwa sana katika career yake hii? Bana, make sure una subscribe katika YouTube channel yetu hii ya BinaTv, lakini pia make sure unaalika washikaji zako kila siku tunakuwa tunajoin hapa kwa ajili ya kupeana zile exclusive updates zote pamoja na exclusive interview zote ambazo tunazifanya hapa. So make sure una tune in, make sure una subscribe, una like, una comment and stuff like that. Mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tz. See you next time, bye bye.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.